Mwezi Oktoba mwaka huu, Wazanzibari watapata fursa ya kihistoria katika kuamua mustakabali mpya utakaowaletea maendeleo endelevu kwa watu wote. Katika wiki chache tu zijazo, tutashiriki katika fursa adhimu, si tu katika kuchagua serikali mpya, lakini pia kupata mustakabali mpya kwa nchi yetu. Mustakabali wa kuileta Zanzibar yenye MamlakaKamili na kukuza fursa za kiuchumi Wazanzibari wote bila kujali jinsia, dini na hata itikadi zao. Yapata miongo kadhaa sasa, Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikiahidi maendeleo kwa Wazanzibari pasi kuyatimiza. Hakuna tena haki katika kupata ardhi. Badala yake ardhi hugaiwa kindugu na kwa upendeleo kwa jamaa za wale wenye dhamana, huku rushwa ikitamalaki katika fursa za ajira ambazo hazipatikani kwa vijana wote. Miundombinu na viwanda navyo vimekufa. Kadhia hii ikiendelea mpaka kwenye sekta ya uvuvi na kilimo, ambazo zote zinazorota kwa miundombinu duni na vitendea kazi, pia kushuka kwa bei za mazao, hali inayoifanya nuru ya Zanzibar kiuchumi kuzidi kufifia kimataifa. Baada ya uvumilivu wa miaka 50 ya ahadi zisizotekelezeka kutoka Chama cha Mapinduzi, sasa wakati wa kufanya mabadiliko umetimia. Wakati wa kumchagua Maalim Seif Sharif Hamad wa Chama cha Wananchi CUF kuleta mabadiliko ya kweli kimaendeleo kwa Wazanzibari wote. Moja ya vipaumbele vya Chama cha Wananchi CUF ni kukuza fursa za kiuchumi kwa manufaa ya Wazanzibari wote. Chama cha Wananchi CUF kitasimamia uwekezaji katika viwanda kwa kuimarisha miundombinu ikiwemo umeme wa uhakika, maji pamoja na zana za kisasa ili kuendeleza sekta ya kilimo na kutengeneza ajira za uhakika na zenye kuleta tija ya maendeleo kwa Wazanzibari wote. Tumeshuhudia hali mbaya ya kiuchumi katika zama za utawala wa Chama cha Mapinduzi. Uchumi ambao umeendeshwa kwa viwanda vilivyokufa, nishati isiyo na uhakika kama umeme na maji, huku idadi kubwa ya vijana wakibaki vijiweni bila ajira. Ukosefu wa ajira limekuwa ni suala sugu ndani ya Zanzibar, likiongezeka kila uchwao. Vijana wengi wamekosa matumaini ya kujitafutia ujira wao. Zaidi ya 70% ya Wazanzibari wote wenye umri chini ya miaka 35 hawana ajira.
Watu wanasoma kwa wingi, wanategemea mwisho wa kusoma wapate kazi. Ukitizama serikali imefail kuwapa watu ajira. Watu wengi sana wamemaliza kusoma, wamemaliza degrees, wanauza nyanya, wengine wanakaa maskani. Wazee wao wanategemea watoto wao wasaidie, lakini mtoto anaamka asubuhi anaenda kukaa maskani, mwisho wa siku anarudi nyumbani kula. Uchizi yeye ndio achume ampelekee mzee pesa apike, lakini yeye bado anatumia mgongo wa mzee. Kwa hivyo tungeomba serikali waajiri watu kwa wingi. Wanaweza pia wakawatafutia, tuseme wakafungua kitu wakawaajiri watu pale kwenye hiyo sehemu. Kama wanaweza wakafungua workshop, wakatafuta hawa watu wa low graduate wakapewa kazi ile. Unaweza kutafuta kazi nyingine, watu ambao wako undergraduate wanaweza kufanya kazi hii wakapewa. Unaweza kutafuta kitu kingine ambayo mtu amefika form 2 tu, hajafika elimu kubwa, kazi nyingine pale akapewa. Sio just mtu alo graduate tu ndio apate kazi ya maana, hapana. Hata mtu wa darasa la 7 pia aweze kupata kazi ikamfaa yeye na wazee wake.
Changes ni muhimu. Changes ni muhimu kwa serikali iliyopo sasa. Kwa sababu hususan katika hili swala zima la elimu. Nazungumzia swala la elimu kwa sababu ndio Nguzo mama katika maendeleo ya taifa letu, kwa sababu bila elimu swala zima la maendeleo itakuwa halipo. Ukiangalia kwa sekta ya elimu iliyopo sasa hivi, wengi ya wanafunzi ambao kwamba wanamaliza wanashindwa maana yake kuapply ile knowledge ambao kwamba wameipata na kujiendeleza katika zile fani zao ambazo kwamba wamesomea. Hii ni kutokana na mfumo mbovu katika sekta hii ya elimu ambao kwa kweli haimsaidii mwanafunzi anayemaliza kuweza kujiendeleza na chochote kile.
Ukitizama nchi za wenzetu, mtu anasoma at the same time anafanya na kazi. Kwa hivyo hamtegemei mzee kama ndio ampe pocket money, hapana. Anasoma, anafanya kazi, pesa anaipata anajiendelesha chuo, pesa anaipata ni pocket money yake. Kwa hivyo pia hapa itujengee yani sehemu ambayo mtu anaweza akasoma at the same time anaweza akafanya kazi. Kazi ambazo zinaeleweka, kama huu ni mwanafunzi, muda huu atakiwa awe anasoma na muda huu aje afanye kazi.
Ni kweli hali ya kiuchumi Zanzibar ni duni kiasi kwamba inasikitisha kuona hasa jamii kubwa ya vijana kushindwa kuhimili ukali wa maisha, na hii ni kufeli kwa sera mbovu za chama tawala CCM walioshindwa kwanza kabisa kubuni ajira za uhakika na za kutosha kwa vijana. Leo tuna vijana wengi ambao wana uwezo, wana sifa za kuajirika, ni graduates wengine, lakini tu kwa kushindwa na serikali kupitia CCM kuwa na sera kabambe za kuweza kubuni ajira kwa vijana, imekuwa ndio sababu kubwa ya ukali wa maisha na uchumi kuzorota.
Suala hili linajitokeza mpaka kwa wale wenye vigezo vyote ikiwemo elimu, na imekuwa ni ngumu kwao kujiajiri kwa kuwa hakuna fursa zitakazowezesha kupata mitaji ama kufanya uwekezaji, ilhali Zanzibar imebarikiwa kwa rasilimali za kutosha ambazo kama zikitumika kikamilifu kwa mipango madhubuti na nia ya kweli ya kuleta maendeleo kwa Wazanzibari, basi zinaweza kukinufaisha kizazi chote cha Wazanzibari.
Biashara tunazozifanya za kubabaisha babaisha kutokana na hali zetu ziko duni, kwa vile tunafanya biashara ndogo ndogo, biashara za kuuza kama michele, biashara za kuuza kama vitu vidogo, takribani vitu vidogo vidogo vya kingo. Tunakutana changamoto, watu wengi sana hawana mitaji wala hawana makazi ya kupata kununua biashara kutokana na hali ngumu ya maisha waliokuwa nayo.
Katika sekta ya uvuvi, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuienzi na kuiendeleza sekta hii muhimu kwa uchumi wa Zanzibar. Sekta hii imesahaulika na wavuvi wanalalamika kukosekana kwa vifaa vya kisasa vya kuvulia ama kuhifadhi mazao yao, kushuka kwa kiwango cha hali ya juu ya mazao ya baharini na kukosekana kwa soko la uhakika.
Uvuvi wetu bado uko nyuma kabisa, na hivi sasa kwa bahari yetu sasa hivi samaki ameshakuwa ni kitu adimu sana kwetu. Samaki sasa hivi tunamfukuza kina kirefu cha bahari. Kwa maana hiyo tunahitaji vyombo vya kileo vya kisasa ambao labda tunamfuata hapa samaki si chini ya urefu wa mita 250. Sasa tunahitaji kukaa huko kwa muda mrefu. Tukiweza kumpata samaki, tumeshampata samaki, labda tuwe na vyombo kama vya kisasa tuweze kumweka samaki aweze kukaa mle kwa siku tatu ama wiki ama wiki moja na nusu. Labda tuseme chombo kiwe na friji, kiwe na mashine za kileo, kiwe na vifaa, mishipi ya kileo, nyavu za kileo. Tuachane na yale mambo ya kizamani. Kwa kweli sasa hivi kidogo usumbufu unaotupata kwenye kazi zetu kwamba hatuna vifaa vya kutosha.
Sekta ambayo inaajiri watu wengi ni ya kilimo, na nikisema kilimo ni pamoja na ufugaji pamoja na uvuvi. Sasa lakini mbinu zao za kuvua, mbinu zao za ufugaji na mbinu zao za kilimo bado ni zile zile za Adam na Hawa.
Tunahitaji kubadili ili kuwafunza wakulima wetu njia za kisasa kabisa ambazo zitawezesha sehemu ndogo ya ardhi, eneo dogo la ardhi kutoa kipato kikubwa. Lakini pia tutawasaidia wavuvi wetu waweze kwenda kuvua katika maji makuu kwa kuwapa boti za kisasa zenye facilities mbalimbali, mtu aweze kwenda kuvua siku 4 siku 5, analala huko huko, lakini samaki wake aliowavua jana hawaharibiki, anaweza kuwafanya waka nini katika mafreezers ambayo yatakuwa humo humo katika boti zao. Na hapa tutaweza vile vile kujenga kiwanda cha kusarifu hao samaki wenyewe, wasafirifiwe hapa. Sasa kila unaposema kama unajenga kiwanda, maana yake hapo unatoa ajira kwa vijana wetu.
Sekta ya kilimo na uvuvi nazo zimekuwa nyuma ikilinganishwa na kasi ya dunia. Kuanzia mwaka 1960, Zanzibar imekuwa ikizalisha takribani tani 4,000 za karafuu kwa mwaka, ambazo ni sawa na 80% ya zao la karafuu duniani kote, jambo ambalo liliiwezesha Zanzibar kukuza pato lake kiuchumi kwa kupitia sekta ya kilimo.
Zanzibar zao kuu la biashara ni karafuu. Kwa hivyo jitihada zitafanyika kuhakikisha kwamba mkulima wa karafuu kwa kweli kwanza anasaidiwa kuweza kuyaweka mashamba yake ya karafuu safi wakati wote, mazao mazuri. Tumeona hapa huko nyuma wakulima waliyatupa mashamba yao kwa sababu bei ilikuwa hairidhishi. Lakini serikali ilipoamua kwamba mkulima apate asilimia 80 ya mauzo ya nje, ya bei ya nje. Kwa hivyo tumeshuhudia kwamba bei ya karafuu hapa Zanzibar ilipanda kutoka kilo moja shilingi 3,000 mpaka 15,000. Sasa hii iliwahamasisha wakulima bila serikali kwenda kuwahimiza. Kila mtu sasa hivi anapanda mikarafuu mipya, anasafisha, lakini bado kuna nafasi, kwa sababu nazungumzia swala zima la kubrand karafuu ya Zanzibar, branded, ijulikane na registered kule. Hiyo kwanza tusaidie wale wanafanya magendo. Ikienda karafuu ya Zanzibar huko unakouza haiwezi kukubalika, kwa sababu ile inajulikana ni ya Zanzibar, ni lazima itoke Zanzibar. Lakini la pili, tukifanya vizuri hii branding, bei ya karafuu itapanda zaidi kuliko ilivyo sasa. Kwa hivyo wakulima karafuu wataweza kunufaika sana.
Sambamba na hayo, Zanzibar inaweza kujitosheleza kwa uzalishaji wa chakula kwa watu wake. Lakini zaidi ya hekta 5,000 za ardhi zinazoweza kutumika kwa kilimo cha mpunga hazitumiki. Badala yake ni hekta 400 tu ndizo zinazotumika kwa kilimo cha mpunga, na watu kulazimika kununua mchele toka nje ya nchi kama Pakistani na kwingineko.
Na la pili, kuna maeneo, kuna mabonde ambayo yanaweza kumwagiliwa na bonde hilo likazalisha mpunga mara 3 kwa mwaka. Kwa hivyo suala la umwagiliaji wa maji tutalipa kipaumbele vile vile, tuwapa importance ili wakulima wetu nao waweze kukomboka kutokana na umaskini.
Ndani ya utawala wa Chama cha Mapinduzi, Zanzibar imekuwa ikizalisha karafuu chini ya 15% katika soko la dunia.
Kwa wakulima vile vile tutawashajiisha, mbali ya mazao chakula kama mpunga, mtama, uwele ambao unalimwa, lakini vile vile mazao kama ya matunda, mboga mboga, vegetables, ili waweze kutoa bidhaa nzuri yenye viwango vizuri vya kitaifa na kimataifa, ili hizi hoteli ziweze kuagiza mahitaji yao hapa hapa nchini. Yaani tutafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba vile ambavyo vinaweza kupatikana Zanzibar kwa ajili ya watalii, basi Vinazaliwa hapa, vinazalishwa hapa hapa Zanzibar. Ili na hiyo vijana wetu hawa waliomaliza skuli, waliomaliza vyuo, wakiweza kuandaliwa vizuri, badala ya kukichukia kilimo watakipenda kilimo, kwa sababu kubwa tunagombana ni zile zana za kazi, lakini vile vile tija yake ndogo. Ukibadili ukapata zana za kisasa, ukawapa elimu hawa ya kutosha, na ukaweza kuwafanya watoe matunda, watakuwa wanapata mapato ya kuridhisha kabisa. Sasa hivi kinachotakiwa ni vipi utaweza kuiunganisha sekta ya utalii na wakulima hawa, ili hawa wakulima wavune jasho lao. Sasa yale ambayo yatazidi tutaweza kuexport. Lakini vile vile tunasema kwamba kilimo cha mpunga, Wazanzibari ni walaji wa wali. Hata kama kuna chakula cha kutosha, kama ni mashelisheli, kama ni mhogo wa kutosha, kama ni viazi, kama hakuna wali bado kuna njaa tu. Ni lazima upate wali wa kutosha. Sasa tunasema sasa hivi hatuwezi kutoa mpunga wa kutosha kwa kilimo hichi cha juu cha kutumia hivi vijembe vya mpini. Kwa hivyo hapo kuna yale maeneo ambayo hayawezi kumwagiliwa maji, lazima tuzungumzie suala zima la zana za kisasa za kuwasaidia matractors, harvesters, ili mkulima pamoja na kutoa nguvu zake, lakini angalau umpunguzie ile sulubu. Hizi kazi zifanywe mechanically.
Sera mbovu za Chama cha Mapinduzi katika mashirikiano ya kibiashara kimataifa zimepelekea Zanzibar kutokupiga hatua na kudidimia kimaendeleo. Katika utawala wa Chama cha Mapinduzi tumeshuhudia kiwango duni cha uwekezaji kilichopelekea hali mbaya za kiuchumi na kuwaacha Wazanzibari wengi wakiishi katika makazi duni, barabara mbovu na kadhia kadha wa kadha.
Suala muhimu kabisa ambalo serikali ya CUF itakapoingia madarakani ni kuona kwamba namna gani tutaweza kunyanyua uchumi wa nchi yetu. Uchumi wa nchi yetu kunyanyuka, moja kwa moja tutaweza kuwa na maisha bora kwa wananchi wetu. Kwa hivyo moja katika jukumu kubwa la serikali ya CUF ni kujenga uchumi madhubuti, uchumi kama utapelekea kuongeza mapato ya serikali, kuongeza pato la taifa na kuongeza pato la kila Mzanzibari. Hiyo itaondosha kwa kima kikubwa sana swala la umaskini nchini Zanzibar. Kama unavyojua kwamba Zanzibar ilisifikana kihistoria kama ni kitovu cha biashara katika Africa Mashariki. Moja katika jukumu la CUF ni kuona kwamba tunairejeshea hadhi yake Zanzibar kuwa ni kitovu cha biashara katika Africa Mashariki, kuifanya Zanzibar ni nyota ya Africa kwa biashara.
Swala la umiliki wa ardhi nalo limekuwa kitendawili katika utawala wa CCM, kwani kwa muda mrefu sasa tumeshuhudia urasimu mkubwa katika mchakato wa kupata ardhi na hati za ujenzi wa nyumba.
La msingi, Zanzibar tuna ardhi ndogo. Ardhi hiyo hiyo tunataka tufanye makazi. Ardhi hiyo hiyo tunataka tujenge makazi, tujenge viwanda vidogo vidogo na sehemu za biashara. Maeneo ndio hayo hayo. Kwa hivyo jambo la kwanza muhimu ni kuwa na utaratibu wa mipango miji ili kuwa na allocation. Mtu anapojenga tena usiende kumvunjia, kwamba umejenga hapa pana vyanzo vya maji, alipojenga umemuona, alipohamia umemuona, unamwachia, alafu unamwambia nyumba yako hapa naivunja kwa sababu wewe hapa pana vyanzo vya maji. Hapana, lazima papangwe mpango miji ili sehemu za biashara zionekane wazi wazi. Mfanyabiashara anakwenda kujenga eneo la biashara kama maduka, kama anakwenda jua kali, akifika pale anahisi ni mtu uhuru, sio kama mnyama mwitu anakaa anaona wakati wote atakwenda kuwindwa. Anajua kama mimi hala ni pa biashara, nitafanya biashara yangu bila kero za aina yoyote. Kwa hivyo hiyo master plan ya kuweza kupanga miji yote ya Zanzibar, miji na vijiji, ni suala muhimu sana, na hilo tutalipa umbele muda wote tutakafanya kazi katika serikali yetu ya CUF, serikali itakayoongozwa CUF kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2020.
Ajenda ya Chama cha Wananchi CUF ni kujikita katika kuleta maendeleo, kuinua uchumi wa viwanda kwa kuimarisha miundombinu na nishati ikiwemo maji na umeme, kuipa kipaumbele elimu na kuifanya kuwa ni haki ya msingi kwa Wazanzibari wote, kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vipya vitakavyotoa fursa ya ajira kwa vijana na kukuza pato la wananchi kwa ujumla bila kuweka ubaguzi wa kitabaka wala kiitikadi, ikiwa ni katika kutimiza dhana ya maendeleo endelevu kwa Wazanzibari wote.
Hoja au dhana kwamba Zanzibar kwa maumbile yake inaweza kuwa labda mfano wa Singapore ya Afrika Mashariki au mfano wa Hong Kong ya Afrika Mashariki au mfano wa Dubai ya Afrika Mashariki. Kwa nini majina haya yanatumiwa? Ni kwa sababu ukilinganisha maeneo hayo au nchi hizo na mazingira ya Zanzibar yanafanana, kwamba zote zimekaa pahala kijiografia ambapo zinazifanya ziwe bandari nzuri za kupitisha na kutoa mizigo, za kuwa vituo vikuu vya biashara na vina eneo kubwa la kiuchumi la kuweza kulihudumia. Zanzibar hapa ilipo imekabiliana na nchi za Afrika Mashariki kama nilivyosema mwanzo, nchi kama Kenya, Uganda, Tanganyika, Rwanda, Burundi, Msumbiji, Zambia, Kongo. Nchi zote hizi utakuta kwamba ingelikuwa Zanzibar imeendeleza sera nzuri za kibiashara, sera nzuri za kukuza mawasiliano, Zanzibar ikawa na utaratibu mzuri ambao inaweza kuunganishwa kwa usafiri baina yake na nchi hizi kwa bahari na kwa anga, basi Zanzibar ingeweza kuwa ndio kituo kikuu cha huduma za biashara. Bahati mbaya fursa hizo zimeshindwa kutumika katika miaka 50 iliyopita. Tumekuwa tunaimba tu kila siku kwamba Zanzibar inaweza kuwa hivi, Zanzibar inaweza kuwa vile, lakini CCM imeshindwa kubadilisha dhamira kuwa hali halisi. CUF tunasema kwamba hawawezi kufanya hivyo kwa sababu haimo katika utamaduni wao kufanya yale ambayo wanayasema, lakini zaidi kwa sababu ya mfumo wa muungano uliokuwepo ambao CCM ni sehemu ya matatizo hayo. Hawawezi wakainasua Zanzibar, hawawezi wakarejesha mamlaka ya Zanzibar yatakayoifanya iweze kutunga sera za kutupeleka huko.
Ili kufanikisha yote haya, ni dhahiri kuwa Zanzibar inahitaji mabadiliko makubwa. Mabadiliko yatakayohusisha mfumo mzima wa serikali na viongozi wake ambao umejaa urasimu na rushwa, ili kuleta mfumo mpya chini ya Chama cha Wananchi CUF wenye kujali watu na kuzingatia uadilifu na uwazi katika utendaji wake. Mfumo utakaounganisha Wazanzibari wote kwa pamoja. Mfumo utakaoleta maendeleo endelevu na ya haraka kwa Wazanzibari wote bila kuwabagua.
Sera za CUF ni kuona kwamba kwanza kila mwananchi anapata fursa ya kuweza kufanya kazi. Kufanya kazi, anaweza akaajiriwa, anaweza akajiajiri, anaweza akaajiri. Kwa serikali ya CUF itahakikisha kwamba inaweka mikakati madhubuti ya kumfanya kila mwananchi aweze kupata kazi ya kuajiri, ya kujiajiri au ya kuajiriwa. La kwanza. Baada ya kufanya hivyo, tumpatie kila Mzanzibari nafasi ya kupata matibabu yaliyo bora. Vile vile vijana wake wapate elimu iliyokuwa bora. Vile vile Mzanzibari apate makazi bora. Vile vile Mzanzibari apate kula yake mara tatu kwa siku. Na hiyo ndiyo mila ya Mzanzibari. Apate chai asubuhi, apate cha mchana, apate na kijio chake. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya kuweza kunyanyua maisha ya wanyonge, ni kumpatia nafasi ya kufanya kazi, ni kumpatia malipo mazuri, malipo halali ya kutokana na kazi yake na jasho lake, na kumpatia fursa ya elimu bora, kumpatia fursa ya matibabu bora na makazi mazuri, ili maisha yake yaende vizuri, apate chakula kizuri. Na hiyo ndiyo azma ya serikali ya CUF.
Serikali ambayo inakuja madarakani tukijaliwa baada ya tarehe 25 Oktoba, katika vipaumbele ambavyo itavizingatia ni pamoja na kujenga uchumi na kuimarisha uchumi.
Wakati wa kufanya mabadiliko umefika. Wakati wa kufanya mabadiliko yatakayopaisha malengo ya Wazanzibari umewasili. Mabadiliko yatakayoongeza fursa za ajira na kuimarisha uchumi utakaonufaisha Wazanzibari wote bila kujali matabaka wala itikadi zao.
Watanzania tumeshaamka, tumechoka
Ifikapo mwezi Oktoba, tumia fursa yako vizuri. Chagua mabadiliko. Chagua Chama cha Wananchi CUF. Mchague Maalim Seif Sharif Hamad.
Tulipoona hung'oki tukaitafuta dawa, tunawapiga kwa pati, tumeungana UKAWA. Tulipoona hung'oki tukaitafuta dawa, tunawapiga kwa pati, tumeungana UKAWA. Utatu haupingiki, Sefu Duni na Lowassa, mara hii hamtoki, msumari umenasa. Utatu haupingiki, Sefu Duni na Lowassa, mara hii hamtoki, msumari umenasa. Kwanza shika darubini, chungulia.